Mtazamaji wa Kikora FM TZ, mwaka 1965 ndio siku ya kwanza Simba na Yanga ziliweza kukutana katika ardhi ya Tanzania, na mpaka sasa zikiwa zimecheza dabi 112, Young Africans akishinda michezo 39, lakini Simba Sports Club akishinda michezo 32, draw mechi 40. Siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 Simba atakuwa akimwalika Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika dabi ya Kariakoo, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Twende tukasikilize kile ambacho alichoweza kukizungumza mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga. Na mtazamaji wa Kikora FM TZ, leo hii tupo maeneo haya ya Kibirizi na kubwa zaidi ni kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa Kariakoo ambao unatarajiwa kucheza siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na pembeni yangu hapa kama ambavyo unavyoona nipo na mashabiki wa Yanga lakini pia na Simba Sports Club. Habari yako?
Habari ni nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rajabu Zuberi Rajabu Abdalla.
Yapi maoni yako kuelekea mchezo wa kesho wa Kariakoo Derby?
Mchezo wa kesho, kwanza mimi binafsi na uhakika wa kushinda goli 2-0 kesho.
Kwa nini sasa unazungumza hivyo?
Kwa sababu kulingana na kikosi ambacho nilichonacho ni kikosi kizuri ambacho hauwezi kukilinganisha na timu za hapa kwetu Tanzania. Simba hawajawa na kikosi. Ndani ya kikosi cha Simba, yani wakizidi wachezaji wengi ambao ni wazuri ni wachezaji wawili.
Tunaona mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara mechi ya tarehe 5 Novemba mwaka jana mlipata ushindi wa bao 5-1, ila hapo mchezo mwingine wa tarehe 19 Aprili mwaka huu mlipata ushindi wa 2-1. Ipi maono yako kuelekea mchezo wa dabi wa kesho mkiwa na nguvu kubwa ya namna hiyo?
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ndugu zetu Simba wanaingia kwa kukania. Sasa na si vijana wetu bado wana mechi za kimataifa, na kama wana mechi za kimataifa hatuwezi kukubali waende wakacheze kwa nguvu, wataenda kurelax tu, tuwafunge goli 2 turelax, kwa sababu tukisema tuwafunge goli zingine 5, yani itakuwa ni maafa ambayo atakuwa hajawahi kutokea, kwa sababu tunawajua watu wa Simba jinsi walivyo.
Labda hapo mzee, unakubaliana na hiki ambacho amechoweza kukizungumza shabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo ambapo wao wana nguvu kubwa ya kukupiga goli 7-2. Unazungumziaje?
Mimi bora ninasema ninakiri walinifunga goli 8 mechi tatu wamenifunga goli 8-1, wananidai goli 7.
Okay.
Kwa hiyo kesho ninasikitika sana, tena ninarudia, ninasikitika sana, ila nawaomba tu wachezaji wa Yanga wasiruke ukuta kama vile wanavyorukaga ukuta.
Je, ulipi ambayo unakwenda nayo wewe kama shabiki wa Simba kuamini kama mtapata ushindi?
Ninavyoangalia kikosi changu mimi ni kizuri sana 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 sana, kwa sababu nikiangalia Kibu Den 7, sawa, Kibu Den 7, namba 8 anacheza Debora, namba 9 anacheza Ateba, namba 10 anacheza Mkwala, 11 anacheza kijana Barua.
Acha kutoa siri, acha kutoa siri.
Hao ndio wachezaji wangu ninaotegemea kwa mbele. Huku nyuma huku kuna vijana wa hatari sana. Kwa hiyo nawategemea sana hao vijana. Isije kutokea ya mwaka 79, nasema tena.
Yapi hayo?
Ya goli 6.
Okay.
Goli 6-0. Mwaka 79 tarehe 12 mwezi wa 9 Yanga alikubali goli 6. Wakasambaza club wakaenda kuunda toto. Kwa hiyo Sasa maoni yangu Kesho wana Simba waje kwa wingi.
Yapi maoni yako sasa ya Kariakoo ya kesho? Bana, Yanga wapo hapa na natamani niweze kupata maoni mbalimbali hapa.
Kesho wana Simba waje
Vipi kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo?
Kesho kulingana na jinsi ninavyoona, kesho tunapiga sio chini ya goli 3 aidha goli 2-0. Hawa mabwana hawa.
Kwa sababu gani kuzungumza hivi?
Huyu bwana unajua bahati nguvu nilionayo mimi mwenyewe kwanza najiamini kulingana na kikosi nilicho nacho. Ila huyu bwana amezungumza lakini hakumaliza. Angesema hivi, kesho ukinifunga au wewe ukinifunga tukufanye nini? Kama ni kumuogesha akubali hapa kwamba yuko tayari.
Eti unakubali
Taratibu zetu zinajulikana.
Okay.
Taratibu zetu za hapa Kibirizi zinajulikana na zinafahamika. Nikikupiga natoa nywele, nampeleka ziwani, ninampa na wali na nyama na maharage na chapati. Kwa hiyo hizi nywele usizitoe leo, kesho lazima nikugonge goli 6.
Labda ipi tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo?
Mimi nafikiri Sitokuwa mnyonge, isipokuwa tu Mimi sina mashaka
Hamjakuwa mnyonge. Hamjakuwa mnyonge. Kwanza wanatuvalia vitenge.
Mimi nashinda bila matatizo.
Kwanza wanatuvalia vitenge.
Lakini pia ninao mashabiki kadhaa hapa, mtazamaji wa Kikora FM TZ. Habari yako Fadhi?
Salama ba.
Na unaitwa nani?
Naitwa Kasia Hamimu Rukoba.
Ipi maoni yako kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya kesho?
Yaani hawa jamaa hawa yani wameishi kimazoea hawa Yanga hawa. Wamekaa kimazoea. Yaani Waha wanasema akamenyero kishi ngwale. Hapa ni Kigoma hapa. Yaani mazoea yalimuua Kware.
Yeah.
Sasa hawa wana mazoea ya Kware. Lazima kesho wafe kwa sababu wanaingia kwa ujinga kwamba wao wana kikosi kipana chenye majina. Hayo ndio alikuwa anawaponza Simba mpaka wakala 5 kwamba majina majina ndio yanawaponza. Oh, kuna Chama, sijui kuna Msonda, sijui kuna nani, yale majina yao yale, wakati wachezaji wenyewe wazee wale. Ndio kipindi hicho na Simba ilikuwa hivyo, Jabaleke, oh Chama, sijui nani, ukuta wa Ireko, tukala 5. Sasa ndio maoni yangu, kesho wakae mkao wa kuliwa. Yaani hawana ujanja. Wewe unaweza ukaifunga Simba mara 4 mfululizo. Yaani hao wanajidanganya.
Labda nije kwako shabiki wa Young Africans, kwa umevaa uzi wa Yanga kabisa, umetupia, unaanza sherehe yako siku ya Ijumaa leo.
Kesho
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Wajua hapa kwetu Kigoma kuna kabila moja ya Kibembe. Wana methali yao wanasema esi miselecho, dunia ni maadisio. Sasa sisi kesho tunaonesha maadisio ya dunia. Ile esi miselecho inakamilika kesho.
Okay.
Ile esi miselecho inakamilika kesho, watake wasitaki, sisi hawa yani ni watu ambao sijui sijui wanafanana na nani, kwa sababu kwa kikosi walichonacho hawana kikosi chochote cha kuweza kuibabaisha Yanga.
Kwa nini sasa unakuwa una jeuri hiyo? Labda unaona
Jeuri nilionao, wachezaji nilionao ni wachezaji wa thamani kubwa kushinda wa Simba. Na jezi visi ilivyo ina thamani kubwa.
Nipo na shabiki mwingine hapa ambaye amevaa jezi au t-shirt ya rangi nyekundu, nadhani ni shabiki la Simba.
Ndio, mimi ni mshabiki wa Simba kutoka Afrika Kusini.
Labda
Ni mpira wa miguu siwezi kutabiri moja kwa moja 90%. Lakini kwa hali iliyopo sasa, kwa mazoea ya Yanga, sisi ndio hapa huwa tunapita kila siku, si ndivyo? Sasa ndio maana nimetabiri kwamba ni goli moja, kwa sababu kikosi hichi kipya hichi kimekuja na mambo ya hatari sana. Kikosi ambacho
Ukitazama kikosi cha Young Africans ni wapi ambapo unapoona hapa kuna pengo ambapo mtatumia kama wana Simba?
Golikipa wa Yanga simwamini sana, huwa anaweweseka sana akiwa golini. Kwa hiyo 90% au 100% Simba ipo juu.
Sawa bana, mtazamaji wa Kikora FM TZ, hizo ni tambo za mashabiki wa mkoa huu wa Kigoma, hasa eneo hili la Kibirizi, wakielezea kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby Simba na Yanga, ambapo mechi hiyo itapigwa majira saa 11 na kamili za kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia ninaye hapa shabiki hapa, habari yako?
Shwari shwari, nimeshapita mara kwanza. Naona nirudi kwa mara
Naona tena hapo umerudi kwa mara pili. Ipi maono yako kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo?
Mchezo wa kesho, kwanza sisi tunapasua pale pale kwenye mshono. Siku zote sikio linakuwa haiwezi kushinda kichwa. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Hawa ni wa kwetu tu. Hawa ni wa kwetu, kasoro tu roho yao ndio ya Mungu. Tunachana pale pale. Pale pale.
Una imani ipi? Yaani una imani ipi mpaka unasema kwamba hao ni wa kweli?
Imani ni kubwa sana. Yaani tukaondoa ile first 11 ile. Tukachukua kikosi cha pili chini ya uongozi wa mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye CV ya Champions League, Gamondi.
Yaani awachukue wale wote kuanzia Aziz Ki, Diarra na wakina Boka wote atoe, arudi huku kwenye kikosi cha pili huku, achukue kina Dennis Nkane, wakina Kibwana Shomari, achukue kina Sure Boy, wale ambao hata ukimwambia mshabiki wa Simba hawajui, aweke pale, tunashinda. Tarehe 19, tarehe 19 siku ya Jumamosi saa 11, kwanza masaa tu ya saa 11 Simba hawajawahi kuchukua ushindi wa aina yoyote, na kama yupo mwana Simba anajua kabisa saa 11 jioni ashawahi kuchukua ushindi aje hapa, haijawahi kutokea hata siku moja, na tunawapasua tena, liwe goli moja yawe mawili, mwisho matatu, tunashinda.
Okay, sawa bana, mtazamaji wa Kikora FM, hizo ni tambo za mashabiki mbalimbali wa Simba na Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inatarajia kupigwa siku ya kesho ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Kibirizi mkoani Kigoma, ni mimi Helbert Charles wa Kikora FM TZ.